Majira ya saa 4 asubuhi ambapo rais amefika na kuweka jiwe la msingi kwenye eneo hilo ambalo litajengwa maktaba. Wengine wakasema maktaba yenyewe iko wapi, lakini ndio hiyo imeanza kujengwa sasa mahususi kabisa kwa ajili ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na hapo ni brass band ya Jeshi la Kujenga Taifa ambapo ndio inatumbuiza, na tupate wasaa kusikiliza wakati wa Mheshimiwa Rais akiwa karibu kabisa eneo hili kuingia na kuweza kuanza shughuli hii moja kwa moja kutoka hapa. Na kuna wimbo ule wa Kichina, ya ni wimbo wa Kichina, na ilikuwa nilikueleza ni brass band ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini hawa ni JKT.
Mheshimiwa Rais anaingia sasa katika eneo hili.
Profesa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Fakulti ya Sheria, dini huyo wa shughuli hii Profesa Palamagamba Kabudi ambaye atachukua floor na kuweza kuendelea pale unapoona waandishi wa habari wanatafuta picha kwa ajili ya kumbukumbu, ndipo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa ameambatana na mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, pamoja naye ni makamu mkuu wa chuo Profesa Rwekaza Mukandala na wageni wengine waalikwa ambao wamekuja kwa ajili ya shughuli hii. Huyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli anapungia mkono hadhara hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo pamoja na Rais Jakaya Kikwete, rais mstaafu, na kama nilivyoeleza, yeye ndio mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sasa, na makamu mkuu wa chuo pia yuko pale, Profesa Rwekaza Mukandala pamoja na wageni wengine akiwepo jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba anaonekana kwenye picha na watu mbalimbali. Yuko waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako, na hii ni hadhara ya wanafunzi na wanachuo.
Naomba tuendelee kusimama kwa wimbo wa taifa.
Naam, ni wimbo wa taifa wa Tanzania wenye beti mbili, na sasa ni zamu ya wimbo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wimbo wa China. Ni wimbo wa taifa la China huo umemalizika, na kama unamuona pale mbele balozi wa China Dr. Lu Yunqi yuko pale akiwakilisha nchi yake ambayo ndio wanaojenga jengo la maktaba la kisasa kabisa la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chini ya kampuni ya Jiangsu Jiangdu ambayo ndio imetoa kazi hiyo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Na sasa tumsikize mshereheshaji wa shughuli hii Profesa Kabudi.
John Joseph Pombe Magufuli, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa awamu ya 4 Dr. Mohamed Gharib Bilali, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na Waziri Mkuu wa awamu ya pili na mjumbe wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Judge Joseph Sinde Warioba, Mheshimiwa Balozi wa Jamhuri ya Watu wa China nchini Tanzania Dr. Lu Yuying, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, Mkuu wa wilaya anayemwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Ali Salum Hapi, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Manispaa ya Kinondoni yupo Mheshimiwa Boniface Jacob, Waheshimiwa wabunge na madiwani, viongozi waandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, viongozi waandamizi wa serikali na vyama vya siasa, viongozi waandamizi kutoka ubalozi wa Jamhuri ya Watu wa China nchini Tanzania, viongozi na wawakilishi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, management na wafanyakazi wa kampuni ya ujenzi ya Jiangsu Jiangdu, wanajumuiya ya Chuo Kikuu, wageni waalikwa na wananchi kwa ujumla, mabibi na mabwana. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba nitoe utambulisho kwa makundi na kwa wachache kwa majina yao ili tuweze kuokoa muda, kwa sababu jumuiya hii na kaumu hii iliyo mbele yako ina hamu mno ya kusikiliza ujumbe uliokuja nao. Ningependa kwanza kuanza kuwatambulisha viongozi wa kitaifa ambao nao katika jukwaa kuu, naye ni wale ambao nilikwisha wataja. Kwa hiyo hao mmekwisha wafahamu, pamoja na balozi wa China naye mmekwisha mfahamu. Sasa ningependa kuwatambulisha Vice Chancellors waliotuhudumu katika chuo hiki. Kwanza ningependa kumtambulisha Mzee Pius Msekwa aliyekuwa Vice Chancellor wa kwanza baada ya chuo hiki kuwa chuo kikuu kamili. Ningependa pia kumtambulisha kwenu Vice Chancellor wa pili baada ya Pius Msekwa, Mzee Ibrahim Mohamed Kaduma. Tumekuwa pia tumemwalika Profesa Geoffrey Mmari, lakini kabla yake ni Profesa aliyekuwa makamu wa mkuu wa chuo wa tatu Balozi Nicholas Alfred Kuhanga. Ndipo alifuata Profesa Mmari na ametoa udhuru, na baada ya yeye ni profesa na leo niseme injinia au mhandisi Matthew Laban Luhanga. Baada Baada ya kuwatambulisha hao kwako, Mheshimiwa Rais, tunao watu wawili ambao kwa tukio la leo ningeomba kwa ruhusa yako niwatambulishe. Kwanza.